Majuma mawili tangu shirika la reli Tanzania lianze huduma ya usafiri wa treni za kisasa zinazotumia umeme kati ya Dar es Salaam na Morogoro. Ugeni kutoka Guinea Bissau, Rais Umaro Sissoco Embalo aliyeko nchini kwa ziara ya kikazi. Katika ziara hii, Rais Embalo amesafiri kwa treni ya umeme kutoka kilomita 0 Dar es Salaam mpaka Pugu na kurudi, akiambatana na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Januari Makamba, Naibu Waziri wa Uchukuzi, Mwenyekiti wa Bodi ya Shirika la Reli Tanzania na Mkurugenzi Mkuu. Naibu Waziri wa Uchukuzi David Kihenzile anaeleza kuwa ziara ya Rais wa Guinea Bissau katika mradi wa reli ya kisasa ni ushahidi tosha kuwa Tanzania sasa ni mfano kwa mataifa mengine ya Afrika katika eneo la miundombinu ya kisasa. Aidha, ameongeza kuwa hii inamaanisha kuwa juhudi za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni za kupigiwa mfano na viongozi wengine.
Tumekwenda mpaka Pugu, tumerudi. Kwetu ina maana gani? Moja, inamaanisha tunafanya kazi nzuri ambayo inapendwa na kuona na wenzetu. Kwa hiyo tulipokanyagia ni pazuri. Lakini mbili, tuendelee kuwatia moyo viongozi wetu na watendaji wetu wanaofanya kazi hii ngumu sana pamoja na mwenyekiti wetu, kwa sababu tusipowatia moyo kwenye mambo yanayoonekana na wengine, tutabaki kuishia kuwakatisha tamaa tu, kuchambua dosari ndogo ndogo as if hamna kinachofanyika. Kwa sisi kama Tanzania tunapata moyo na ari kubwa zaidi ya kuendelea kukamilisha miradi yetu. Tumeshaanza treni kwenda Morogoro, tunajipanga Julai kuelekea mpaka Dodoma, lakini baadaye tutakwenda mpaka Mwanza, mpaka Kigoma, tutakwenda kuunganisha mpaka Msongati Kigoma na kadhalika.
Mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa akizungumza mara baada ya ziara hiyo ameeleza kuwa mipango ni kuifikisha reli hii ya kiwango cha kimataifa katika mataifa jirani, hatua ambayo inategemewa kuchangia kusisimua biashara kati ya nchi za Afrika.
Impact unaweza ukaiona ni kubwa sana, sio tu kwa nchi za East Africa, lakini ni gateway kwa SADC na ndani ya Central Africa. Yeah. Na kitu ambacho amekifurahia sana hicho kwamba huu ujenzi huu utaamsha, kwa sababu mtu mwingine anaweza kaona kwamba yuko mbali, lakini utaamsha, utaleta vuguvugu kubwa sana la kufanya biashara ndani ya Afrika, especially SADC na East Africa ambao na wenyewe wako part ya Central, so ni French speaking country.
Wakati huduma za usafiri wa reli ya kisasa zikiendelea kati ya Dar es Salaam na Morogoro, Julai mwaka huu huduma hiyo inategemewa kufika mkoani Dodoma, wakati ujenzi wa vipande vingine ukiendelea, kazi inayoifanya Tanzania kuwa mjenzi wa mtandao mrefu zaidi wa reli ya kisasa barani Afrika.